Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana na makosa yanayotendeka ndani ya Ramadhani, na leo tunafika kwenye kosa la 7 ambalo ni kosa linazungumzia baadhi ya watu wanapitwa na sala ya jamaa wakidai kwamba vile wanasubiria kula, huku akitegemea maneno yasemayo la ishaa ma'al ashai, hakuna chakula wakati sala isha kuwa tayari. La, subhanallah, yani hakuna sala na wakati chakula kipo tayari. Wa hadha laysa bisahih, hii kauli haipo sawa, bali kinachowajibika wakati adhana inapotoka ni lazima mwanamume aende msikitini kusali sala ya jamaa. Tukumbuke kwamba vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema warka'u ma'ar raki'in, salini pamoja na wenye kusali, yani msali kwa pamoja, mrukuu pamoja na wanaorukuu, ambao inakusudiwa ni kusali pamoja sala ya jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema man sami'a nidaa falam yajib, man sami'a nidaa falam yujib fala salata lahu illa min udhrin, yoyote atakayesikia wito kisha hakuitikia, bimaana hakwenda kusali msikitini, huyo mtu hana sala isipokuwa kwa udhuru, isipokuwa awe na udhuru wa kisheria ambao unamruhusu yeye kutokwenda kusali sala ya jamaa. Na hapa si kwamba hana sala eti sala inakuwa batil, sala inaharibika, la, bimaana sala inapungukiwa. Hadithi amepokea Ibn Majah na Daraqutni na Imam al-Baihaqi, hadithi ya Ibn Abbas na Ibn Hibban na Imam al-Hakim, kama jinsi ilivyokuja kwenye kitabu Sahihu Targhib wa Tarhib. Sala ya jamaa, wanazuoni wana mitazamo tofauti. Kuna wale wanazuoni ambao wameona sala ya jamaa ni fardhu na aini, ni lazima kwa kila mmoja kwenda kusali jamaa. Wengine wanazuoni wakaona kwamba vile ni fardhun kifaya, wamoja wakiisali jamaa inatosheleza, sio mpaka watu wote waende wakasali sala ya jamaa. Wengine wakaona kwamba ni sunna muakkada, sunna ya mkazo. Wallahu a'lam. Na yale yenye yanatudhihirikia kwamba ndio yenye nguvu ni kwamba sala ya jamaa ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume aliye balighe, ambaye ni mzima wa afya, aende akasali jamaa msikitini, ni wajibu. Haya ndio anatudhihirikia, na kwamba ikiwa hakwenda kusali jamaa msikitini pamoja na wengine, basi anastahiki kupata iqabu, kupata dhambi. Haya ndio yanayotudhihirikia. Masala na khilafu, lakini haya ndio yanayotudhihirikia kwamba yana nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, takapokuwa pamoja nao, takapokuwa miongoni mwao, ukawasimamishia nao, kukasimama nao kusala, au ukasimamisha sala kwa kuwasalisha, basi pasimame kundi limoja miongoni mwao lisimame pamoja na wewe. Hii ni katika sala ya vita, sala ya hofu, katika sala ya hofu. Bimaana ikiwa Allah au ikiwa katika sala ya hofu watu wanasali jamaa, vipi kwenye sala isiyokuwa ya hofu wakati wa amani? Mimbabi aula, ni aula isaliwe jamaa. Sala ya hofu, ya woga, watu wako vitani, jihadini, wanasali jamaa. Vipi sasa wakiwa wako kwenye amani? Mimbabi aula. Allah anasema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Mwisho wa hii aya kamalizia warka'u ma'a raki'in. Wana wafasiri wanatuambia hadha dalilun ala wujubi salati ma'al jamaa, hii ni dalili ya ulazima wa kusali sala pamoja na jamaa, watu tusali sala ya jamaa. Kadhalika katika dalili za kuonesha ulazima Yule jamaa kipofu aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, we Mtume wa Allah, hakika mimi ni mtu mzima mzee, niko kipofu, shasi idar, nyumba yangu iko mbali kabisa, au msikiti uko mbali na nyumba yangu, na sina mtu wa kunileta msikitini. Kisha akasema wabaini wa baina almasjidi shajar wa anhar, baina ya nyumba yangu na msikiti kuna miti, kuna mito. Fahali min udhrin an usalli fi baiti, je, nina udhuru, naweza kuwa niko na udhuru ya kusalia nyumbani nisije kusalia msikitini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal tasma'u nida, je, unaisikia adhana? Akasema ndiyo. Mtume akasema fa'atiha, ukisikia adhana basi njoo usalie msikitini, njoo usalie msikitini. Athari ameipokea Al-Hakim, hadithi ya Ibn Ummi Maktum, na pia iko kwenye Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Tizama hizi hadithi zote, mtu ni kipofu, haoni, hana wa kumpeleka msikitini, lakini maadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwamrisha aende kusalia masjidi, anamwamrisha aende kusalia masjidi. Haya, kwa hiyo hizi zote ni dalili ambazo zinatuashiria kwamba vile sala ya jamaa ni wajibu kwenda kuisalia msikitini. Wanawake wanasalia nyumbani, wanamume wanaenda kusalia misikitini. Asili ya wanamume sala yao ni kusalia misikitini. Kumbe tujihimize sana na suala kama hili la kusalia misikitini, sala za jamaa, na hata bila hivyo pia sala ya jamaa ina ubora uliokuwa mkubwa sana. Hadha wabillahi tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira.